Milioni 3.
Ndio.
Kwangu zilifika 600,000. Na ushahidi na nilirekodi na nawaambia nimerekodi.
Ndio.
Na kilichonisikitisha sasa, kama unaniibia mimi milioni 3, je, tukifika kwenye jambo kubwa tutakuwa salama kweli? Natokea hapo ndo niliacha mambo ya kuomba na mambo ya kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo nikawa mpole mpaka sheria ipite. Sheria ilivyopita ikasajiliwa dawa. Mi binafsi nasema wazi, si kwa siasa, mi namkumbuka sana John Pombe Magufuli. Na kipindi kile ndio pressure ile dawa hii ikasajiliwa. Maana ilikuwa ni yani kama vile nagonga ukuta. Kila ninapokwenda nikamwandikia barua. Haikupita wiki dawa yangu ikasajiliwa. Sasa wale wakaniambia, Msigwa, sasa dawa bado, sheria hamna. Sasa vumilia. Nikamwambia ina neno, mimi sina haraka. Nikavumilia. Sheria ilipopita nikapigiwa simu, Msigwa bwana, sheria tayari. Nikasajili. Wala sikuwa na ubishi. Nikafuata taratibu zao zote, dawa ikasajiliwa. Sasa iliposajiliwa ndo nikajipanga sasa. Sasa wakati namshukuru rais aliyopita, Mungu amweke mahala panapostahiki, ndio nilikuwa nafanya uchunguzi wa kuondoa ule mstari unaoonekana kwa mtu huyu ni positive. Sasa nilikuwa nasema nataka katika awamu yako tupate dawa. Sasa bahati nzuri wewe unapanga hivi, Mungu naye anapanga hivi.
Pangala kwake.
Lakini rais tuliokuwa naye amesema kazi iendelee.
Mm.
Ni neno la faraja kwangu, nikaona tuendeleze ule utaratibu. Lakini siku ya mwisho mimi kupewa barua na NEMRI, nilisema bwana, mtu yoyote anonitaka milango iko wazi, lakini sifati ushauri wake wala siombi msaada kwake, kwa sababu nimeshamaliza tafiti yangu. Kazi kubwa ni namna gani naweza nikaiuza fomula yangu nje ya nchi, yoyote itakubaliana na kile mimi ninachokifanya au ninachokijua. Lakini kwa nini tupigizane kelele kuwa nina dawa au sina dawa, wakati ni rahisi tu? Niliwaambia leteni mgonjwa wenu, tuchomoe damu, tumpe dawa, baada ya muda tupime, jibu liko wazi, amepona hakupona.
Mm.
Kwa nini fomula yangu nikupe wewe? Kwa kigezo wewe ni mtaalamu, hatukatalii wewe kweli profesa, ulichovumbua wewe ni kipi ambacho kitanishawishi mimi nikupe kile ninachokijua kwako? Ni kitu hakipo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu nikiomba kibali, hata juzi nimeomba kibali, kuna kijana anatangaza kule Morogoro. Kwa kweli wizara haininyimi ushirikiano, kila ninachowaomba hawajaninyima. Hilo nawashukuru. Nikiwaomba kibali dakika 10 nyingi wananipa namba ya malipo, nalipa, natangaza. Mimi nafikiri kila kukicha urahisi unazidi kupatikana. Ndio maana nimesema kwenye ripoti yangu ya watu 100, watu 500, ya watu 1000, ikinipendeza nitawashawishi watu wanaoishi na VVU. Kama wakati utafika nitatoa msamiati wakati ukifika. Mi sina kadi yote ya siasa, nasifungamani na chama chochote cha siasa, lakini naweza kuwashawishi watu wanaoishi na VVU kusema kipindi hichi mama anatawala Tanzania, kwa kweli sijapata msukosuko wowote ule, wala zile hoja Msigwa hivi sijazipata. Naweza nikaanzisha msamiati, baki na kadi ya chama chako, lakini kura yako mpe Mama Samia kama unaishi na VVU, kwa sababu nyie mnaosema mmepona, nyie mnaosema mmepata mafanikio ni ndani ya utawala wake. Yaani ule utulivu nilokuwa nao umefanya nyie muweze kuwa madhubuti. Kwa hiyo kumshukuru ni kumpa ushirikiano au kumsapoti, lakini wakati bado, maana kampeni hazijaanza na sijafikiria, lakini nimeandaa kichwani msamiati huo. Wakati ukifika nikiona kuna sababu nitawashawishi, kwa sababu hao wote waliopona wamepita katika mateso magumu, wamepita katika mazingira magumu na wamekosa jawabu kote. Kuna watu wanakuja hapa walikuwa hawezi kutembea, kuna watu wanakuja hapa walikuwa hawezi kula, kuna watu wanakuja hapa walikuwa hawezi kulala. Mtu anakuambia vitu vinatembea kichwani Ni kwa sababu ya madawa wanaotumia, halafu hawana suluhisho ya changamoto zinawakabili. Kwa hiyo mwanadamu amefikia sehemu amechanganyikiwa, hajui kitu gani cha kufanya. Mtu anafikiria kwenda, anaambiwa bwana, ili upone inabidi mbwa aruke mgongoni kwako, lakini anakubali kwa sababu aruke mgongoni.
Nani? Mbwa. Mbwa huyo wa kawaida.
Mbwa huyo wa kawaida. Nimekutana nao Shinyanga, kuna watu wametoka maji moto kule, wanakuwa walivyosikia niko Shinyanga wakaja wakaniambia, Msigwa, mimi nimekwenda sehemu nimeambiwa nilale mbwa aruke ndo nitapona HIV.
Oh.
Sasa mtu kafikia hapo, maana yake tatizo alilokuwa nalo ni kubwa na amekosa suluhisho. Lakini sio hilo tu, mtu anakuambia pale Singida kuna kijana nimekutana naye ananiambia, bwana, mimi nimepiga mkojo wa punda sana, nimekunywa sana, kwa sababu nimeambiwa ndo suluhisho, lakini hakupata suluhisho. Kwa hiyo unaona changamoto zinawakabili wa Tanzania hazijapata suluhisho la kutosha. Kwa unapopata mtu anafanya kazi kwa uhuru na kuwafanya Watanzania nguvu kazi ya taifa inaimarika, kuna kila sababu ya kumuunga mkono. Tunaweza tukapata jibu zuri kama muda ukiwa rafiki. Naam.
Shukrani sana T.R.Msigwa kwa ufafanuzi mzuri zaidi. Na haya yote mtazamaji, ni maoni ya kwako, masuala ya kwako, lakini pia kile ambacho utakifahamu zaidi kuhusiana na swala zima la afya. T.R.Msigwa yuko hapa kwa ajili ya kujibu kila ambacho kinakutatiza zaidi katika swala zima kwa ambavyo tunazungumza hapa. Ni kwa ndugu yangu Salum Kambala kwa kupitia yale ambayo kimsingi ni maoni yenu na maswali yenu.
Kabisa.
Umemsikia dokta?
Bana, nimemsikia na kwa faida tu unaotazama, naona wengi wanauliza A9 African Trust Clinic tupo hapa Magomeni, maeneo ya usalama, wanaita Magomeni usalama. Kama unakuja na mwendo kama unakuja na mwendo kasi ama daladala, kituo cha Magomeni usalama karibu hapa hapa, na ukitumia namba hizi ni karibu tu na maeneo haya basi ukipiga na simu zile ambazo alizitajia dokta hapa, hii ya Voda ni 0752 819047, na namba nyingine 0713 646691. Basi utazungumza naye moja kwa moja na utaelekezwa hapa karibu kabisa kufika eneo la kituo cha usalama hapa hapa karibu tu na kituo cha daladala ama mwendokasi. Utakutana na T.R.Msigwa wa 4A9 Africa Trust Clinic ambaye tuko hapa tunazungumza naye mubashara kupitia mitandao ya kijamii popote ulipo duniani. Matangazo unaweza kuyafuatilia na unaweza ukauliza swali na ukajibiwa hapa hapa. Labda tukianza na huyu kabla sijaingia kwenye maswali yangu dokta hapa. Huyu anaitwa Shabani Mayue. Yeye ameweka bendera ya Tanzania, bila shaka ni Mtanzania. Manake YouTube unaweza kama mtu yuko Ulaya, Marekani na kwingine akaanza kuuliza, lakini huyu ni Mtanzania ameweka bendera yake hapa.
Mzalendo.
Shabani Mayue anasema dawa zinapatikana wapi na watu watajiridhisha vipi kama mtu mwenye maambukizi atapona kabisa? Bwana Shabani Mayue, majibu yako utayapata hapa. Tumjibu nafikiri kwanza.
Unajua Watanzania na sio kwa Tanzania wana haki kuwa na wasiwasi, kwa sababu ukitazama historia ya HIV na miaka takriban 40 na waliojitokeza ni wengi sana, lakini huwezi kupata ushahidi kwa mtu mwingine. Mgonjwa hupata ushahidi kutokana na tatizo alilokuwa nalo. Kwa mfano leo akienda YouTube akiandika kuishi bila VVU inawezekana, kuna mtu alikuja anasema wazi kabisa, mimi siamini jambo hili kama linawezekana, lakini yeye mwenyewe ndio mgonjwa. Leo ni wiki ya pili, mstari ni mmoja. Kwa hiyo utamsikia anachozungumza kwenye YouTube, na hii nilifanya hivyo.